Na Jakaya Kikwete. Kwa hiyo namwomba mwanasheria wa Yanga.
Waandishi wa habari, magonjwa ya moyo sio matatizo ya moyo. Sio mtu ana shida zako huko. Hapa ni magonjwa. Daktari bingwa amesisitiza. Zana ule moyo wa Azizi tuuangalie. Oh. Lakini Aziz Ki sasa. Ni zoezi la picha. Asante. Mkono kidogo.
Thank you so much.
Asante. Kabla mjakaa CEO, na zawadi pia Young Africans tumeiandaa kwa ajili ya taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Yes.
Shukuru sana.
Jambo la moyo limeshakuwa jambo letu sasa. Tutalibeba ipasavyo na daktari bingwa amesisitiza hapa atatupatia pia dokta mmoja wa kusafiri naye kwenye mechi zetu, lakini pia kwenye matukio yetu sisi kama Yanga tutapata wataalamu kuja kupima na mashabiki wetu. Jambo zuri kweli kweli hili. Kwa sasa hivi ukija kunywa supu unapimwa pia na moyo, tujue mambo yanaendaje. Sije raha zikaja kutuua hizi. Kwa hiyo tupimane kabisa.
Maana raha nazo zinaweza zikaleta shida.
Ah, kabisa.
Unazidi kushinda sana, kwa hiyo unaweza kufanya raha ikazidi moyo ukaenda mbio.
Haikuwa bahati mbaya wewe kuwa daktari bingwa. Una uyanga kwa. Sasa tuwaketi sasa mheshimiwa. Asante sana. Hiyo tukio la gala ni lini?
Tarehe 2.
Tarehe 2. Wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans, nafikiri mmeshuhudia wenyewe klabu yenu tukiongozwa na mtendaji mkuu hapa Andre Mtine pamoja na wakurugenzi wetu wawili. Tumesaini hapa mkataba na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa ajili ya kuhakikisha tunaweka pia usalama kwenye football. Huu mpira huu, hii Yanga hii tunaposema ina mashabiki wengi, hii Yanga lazima sisi kama viongozi wa hii club tuhakikishe hawa mashabiki pia wako na afya njema. Ili tuendelee kuwa na uimara, tuendelee kuwa na club bora, lazima pia tuwe na mashabiki wenye afya njema. Na Ndio maana tuko hapa leo, tumeingia makubaliano haya na ninaamini sasa jambo hili ni jambo letu. Tutatangaza jambo hili ipasavyo, na daktari mwanzo alikuwa takwimu, kwa ni jukumu letu sisi kama Watanzania. Ndio umefika eh? Asante. TBC Taifa, ukweli na uhakika. Kwa hiyo tuna tukio tarehe 2. Kuna tukio tarehe 2 ambalo wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans tunatakiwa pia tuiunge mkono taasisi hii ya moyo. Kwa hiyo tarehe 2 daktari ametuelekeza hapa nini tutakuwa tufanye, na sisi tutashiriki, na ninaamini kabisa uongozi wote wa Young Africans kuanzia kwa rais wetu, makamu wa rais, wote watashiriki kuhakikisha wanakuja kwenye tukio hilo. Ulikuwa na ujumbe gani sana?
Asilimia 20 discount kwa wanachama.
Asilimia 20 discount kwa wanachama. Sio amegusia hili. Kwa mashabiki wetu wanachama ambao sasa una kadi yako ya wanachama wa Yanga, one of the benefit ambao utaipata ni hiyo discount ya 20% unapokuja kucheki moyo wako. Yanga tunapendelea sana ndugu yangu. Supu tunawapa na tunawapima. Lakini hii si kwa timu zote. Maana maradhi unajua sio kwa furaha. Na nyie wengine njooni taasisi ya moyo. Hali inavyoendelea msije mkakimbia ligi na maradhi. Njooni kwanza tujiridhishe ni wazima, ili kama mna mpango wa kukimbia tuhakikishe mmeondoka watu timamu, sio mnaondoka hapa na maradhi ya moyo. Kiongozi, kufikia hapa naomba nikurudishie kipaza uweze kutufungia zoezi letu. Ugonjwa wa moyo.
Tunakushukuru sana Bwana Ali Kamwe kwa maneno mazuri. Kwa kweli muda haututoshi, lakini mambo yalikuwa ni mengi sana. Kabla hatujafunga, tungependa kuwataarifu wananchi kwamba Jakaya Kikwete pia imefungua kliniki zake ili kusogeza huduma karibu na wananchi. Kwa hiyo kuna kliniki huko pale Kawe na kuna kliniki nyingine inafunguliwa Masaki. Kwa hiyo mnaomba kwa wale walio maeneo hayo basi muweze kufika huko ili mpate huduma kwa karibu zaidi. Baada ya kusema hayo, kwa kweli tunawashukuru viongozi wa Yanga, wananchi, waandishi wa habari na viongozi na watu wengine wote waliohudhuria tukio hili. Tunawashukuru sana, karibuni. Tunaomba mchangie watoto, na hapa ndio tumefika mwisho wa shughuli yetu. Asanteni sana.